Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Hatimaye siku imefika ambapo Bonface Kariuki Mwangi atakuwa anapumzishwa kule manyumbani kwao Murang'a County. Bonface ni mchuuzi ambaye aliaga dunia baada ya kupigwa risasi ya kichwani na afisa wa polisi kule jijini Nairobi kwenye maandamano ya vijana wa Gen Z ya tarehe 17 mwezi wa baada ya kupelekwa hospitalini siku kadhaa baadaye, ripoti ziliibuka zikisema ya kwamba Bonface Kariuki Mwangi aliaga dunia, na sasa haki imekuwa ikitafutwa bila kupatikana, na sasa imebidi aende akapumzishwe huku familia ikiendelea kupigania haki kwa mpendwa wao. Nao vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, leo wamejitokeza kwa wingi kuanzia kule jijini Nairobi ambako tayari safari ya kupeleka mwili wake kule Murang'a imeanza. Mapema siku ya leo vijana wa Gen Z walijitokeza pale KU Hospital ambapo ndio mwili wake ulikuwa umehifadhiwa pamoja na familia ya Bonface Kariuki. Walifika pale wakaomba na mwili ukatolewa, na sasa hivi wapo njiani wanaelekea kule Murang'a County katika safari yake ya mwisho kumpumzisha Bonface Kariuki Mwangi. Na watazamaji wangu, nayo mahakama imekuwa ikishughulikia vipi ili swala la huyu afisa wa polisi Baraza ambaye alihusika kwa kumpiga risasi Bonface Kariuki Mwangi kwenye maandamano ya vijana wa Gen Z kule jijini Nairobi. Watazamaji wangu, tayari huyu afisa amepatikana na hayo makosa ya kumpiga risasi Bonface na kumuua, na sasa hakuna lingine ila lazima sheria iweze kufanya kazi yake. Kuna huu ujumbe ambao watazamaji wangu ningependa kuwasomea kabla sijawapeleka moja kwa moja mpaka kule jijini Nairobi ili niwaonyeshe vile hali imekuwa asubuhi ya leo katika jitihada za kuendelea kujitayarisha kusafirisha mwili wa Bonface Kariuki Mwangi kupelekwa kule manyumbani kwao Murang'a ili akaweze kupumzishwa. Kuna huyu Mkenya ambaye anajulikana Cyprian Isjakundi kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook akona ujumbe kwa maofisa wa polisi na Wakenya kwa jumla, lakini hasa kwa maofisa wa polisi kwa sababu ni afisa wa polisi ndio alihusika kwa kumuua Bonface Kariuki. Ofisa Clincy Masinde Baraza, who fatally shot mask vendor Bonface Kariuki Mwangi in Nairobi on June 17, appeared in court visibly shaken, crying, flanked only by his family. Not a single official from the National Police Service showed up to support him. Let this be a lesson. When you kill, you will face it alone. When you shoot someone in the leg on orders, you will still go to jail alone. Those who give you these orders will be with their families as your kids visit you in jail. Huo ndio ujumbe ambao anautuma kwa maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakichukua hizi amri za kupiga wananchi risasi na kuwaua. Sasa hivi unaona kwa mfano huyu afisa wa polisi Clincy Masinde sasa hivi yupo pale kizuizini anaendelea kupata hukumu peke yake, wale ambao walimpatia orders hawapo. Kwa hivyo ni vizuri wakati wanatekeleza hizi amri wafikirie sana kuhusu familia zao pamoja na maisha yao, kwa sababu mwisho wa siku msalaba wataubeba peke yao. Watazamaji, sasa nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali ilivyo kule jijini Nairobi wakati mwili wa Bonface Kariuki unaendelea kuandaliwa ili usafirishwe kupelekwa kule manyumbani kwao Murang'a County. Lakini watazamaji wangu, kabla sijaonyesha vile hali ilivyo kule jijini Nairobi, ningependa kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wapi watoto? Waingizwe kwa ile gari.
Jamaa si asonge nyuma.
Weka mbele kwa hapo.
Hii ni pila kwa tuwapatie wote.
Angalia, Sophie itakushika hapo.
Angalia kando ya gari tukitoka. Oya, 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 oya. Oya, kando ya gari tukitoka. Lazima tumescort mpaka nje. Jamaa wengine, jamaa wengine.
Nyongeza kadogo tu hapo. Unajua ni kwa nini? Kwa hewa. Isiingize hewa hata kidogo.
Atenda polepole sana.
Nyuma. Nipe tape ni hii ndio life yangu. Hii ndio life yangu.
Nani? Haya, nataka.
Watazamaji, kweli ni huzuni na kilio kwa familia na marafiki wa Bonface Kariuki Mwangi wakati wanaona ya kwamba hawatoweza kumuona tena kwa sababu leo ndio siku yake ya mwisho, wataenda kumpumzisha kule manyumbani kwao. Viongozi mbalimbali wa kisiasa wanaendelea kushinikiza serikali ili hatua ama haki ipatikane kwa kifo cha Bonface Kariuki. Na kule Murang'a County sasa hivi, watazamaji wangu, mambo yameanza kuchemka tayari. Mamia ya maofisa wa polisi wameanza kushika doria kule manyumbani kwao ama kwenye lile eneo huyu Kariuki anaenda kupumzishwa siku ya leo, kwa sababu huenda kukashuhudiwa fujo, ghasia. Vijana wa Gen Z tayari na wao wameanza kufika kule, na unajua kwenye mambo kama haya, kwenye mazishi ya vijana wa Gen Z, unaona kwamba maofisa wa polisi wamekuwa wakizuiliwa, hawaruhusiwi kabisa kuingia kule, kama tu vile ambavyo ilifanyika kwenye mazishi ya Albert Ojwang kule Homa Bay County. Sasa nao vijana wa Gen Z wako hapa, wamekita kambi na wanataka kupumzisha mwenzao kwa njia ambayo wao wanaipenda wenyewe. Na kwa hivyo maofisa wa polisi wako hapa, lakini hatujui vile hali itakuwa wakati mwili wa Bonface Kariuki utakuwa unafikishwa kule manyumbani kwao Murang'a County. Acha tusubiri tuone vile hali itakuwa, na niko hapa mtazamaji wangu kwa sababu nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka kule Murang'a siku ya leo kuhusiana na mazishi ama kupumzishwa kwa Bonface Kariuki Mwangi kule manyumbani kwao. Na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.